Shetani, na ndio tunaanza hivyo. Tunaanzaje kuivunja madhabahu? Tunaanza kama ifuatavyo. Soma Ufunuo sura ile ya 10. Niliwaambia sura ya 10 fungu la ngapi? Ni 12 10.
Ulisema 12.
Fungu la 10.
Fungu la 10 linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini,
Ndio. Sikiliza vizuri hapo, kuanzia kwa maana. Hiyo ndio point naitaka.
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu.
yeye awashitakie mbele za Mungu wetu
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na Shetani hapo ameitwa nani?
mchana na usiku.
Nataka tuende vizuri kabisa. Hapo shetani ameitwa nani? Anayeshtaki saa ngapi na saa ngapi? Kuna mtu nilikuwa namwambia leo, ninashangaa mno. Shetani anajua ana moto unamsubiri, sisi tunajua tuna mbingu inatusubiri, lakini huyu kiumbe hana mpango wa kukata tamaa, ila sisi wenye mbingu ndio tunaokata tamaa kila siku. Hilo linanishangaza. Destination yake ni moto, ila mpango wa ulishakuta shetani anasema, leo nimechoka, ngoja nilalelale watu wasizini. Mzee Mgata, namkuta mzee shetani amekaa pale, nisiokoa moyo leo. Mzee Tagai, shetani ushamsikia? Hana huo mpango. Na anajua anaenda wapi. Ningeendelea kuwasomea nukuu zile za jana, anatamka waziwazi kabisa, mama Waite anamsikia. Anasema kwa kufanya hivi sisi tulifukuzwa mbinguni, na kwa kufanya hivi tutaenda nao wengi motoni. Ninarudia tena hapa kuwauliza hili swali. Ukishika hili umeelewa hii ibada tunayokwenda kuifanya. Yaani ukielewa hili umeelewa ibada tunayokwenda kuifanya. Bwana asifiwe. Ameitwa shetani ni nani? Wa? Si ndio? Anayeshitaki saa ngapi na saa ngapi? Kwa kifupi shetani anashtaki kwa muda gani? Masaa 24, si ndio? Kwa hiyo kila saa iendayo kwa Mungu shetani anashtaki. Naomba niwaulize, mshitaki huwa anaenda wapi? Tuje hapa duniani, mshtaki huwa anaenda wapi? Kwa hiyo kumbe shetani huwa anaenda wapi? Kwenda kufanya nini? Kwa hiyo wewe unapoamka na kutembea kila siku, utanielewa vizuri nilipokuwa nawaambia yale maombi ambayo unashangaa unapiga magoti kuomba, alafu unaletewa kitu fulani, unaambia wewe ni mdhambi, ombi lako kwanza huna imani, ombi lako haliwezi kusikika. Nisikilize vizuri hapo. Kuna mahali shetani anaenda kushtaki. Anaenda kushtaki wapi? Nataka nikupe mfano kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Sura ya kwanza.
Nasema fungu la kwanza.
Anzia hata fungu la kwanza, sio mbali.
Nasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Asante. Hapa inatajwa nchi inaitwa Usi. Mtu mmoja anaitwa nani? Alikuwa mcha Mungu, mwelekevu wa moyo, tena anayeepukana na nini? Ukiendelea hapo kwenye sura yote ya kwanza utasikia sijui na kadhalika, utasoma stori ya Ayubu alivyomcha Mungu kama ambavyo mlivyowacha Mungu hapo. Siku moja kikatokea tulichokisoma hapo. Sura ya pili mstari wa kwanza.
Mungu linasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Kuna siku wana wa Mungu walipokwenda kuhudhuria mbele za nani? Shetani naye akafanya nini? Kwa hiyo ni kawaida ya shetani, wana wa Mungu wanapoenda mbele za Mungu na yeye anaenda katikati. Kama mlikuwa mnadhani kwa sababu hili kanisa limewekwa wakfu, Shetani wanaingia humu haingii? Au limewekwa wakfu wanabaki pale nje?
Anaingiaga? Ngoja tupige kura. Wangapi wanasema huwa anaingia? Wangapi wanasema hamna mchungaji? Wangapi wanasema sielewi? Mzee Tagai, unajua wewe umekaa mbele alafu unaonekana wewe ndio mkongwe sana kwenye imani. Nikuulize swali mzee. Ulishawahi kukasirika humu kanisani? Kabisa. Humu ndani? Mlishawahi kugombana? Ningewapa matukio. Wangapi wao wanasinzia humu ndani? Si imeshaeleweka? Hamna haja ya kunyoosha mkono. Kuna haja ya kunyoosha mkono? Niendelee kutoa matukio? Niendelee kutoa matukio? Mnapenda umbea. Huyu shetani anakuja na anakaa. Na hata mkiitwa hapa mbele naye anafanya nini? Sina tu muda wa kukwambia, ila uelewe huwa anafanya nini. Ningekusomea nukuu zile za jana ndio ungeelewa. Kwenye mabaraza ya kanisa yumo. Na malaika zake anawatuma kabisa. Zamani mimi mpaka nilimwambia mamangu nikamkatalia. Mama alikuwa anatuambia, wanangu msiende disco, mkiingia disco malaika wa Mungu wanawaacha, wanabaki kule nje wanasubiri mkitoka ndio waje. Sasa nilipokuwa nikakuwa nikawa mchungaji najifunza, akasema hivi malaika wa Mungu wangekuwa wanatuacha sisi mle disco, sisi tungekuwa tunatoka tumekufa. Kwamba ifike sisi malaika wa Mungu sasa wanatuacha tunaingia mle disco. Si shetani angetumalizia umo umo. Huu uchungaji ndio alikuwa anauona shetani. Si angetufiekea huko huko. Unaingia disco unaye. Yaani huko ba unaye. Uko bize kwenye zina yupo. Maana akikuacha tu wakati unavuka barabara kuna bodaboda shetani ameiandaa ikupitie kabla hujaungama. Na nikuibie siri, wakati unatenda dhambi na unahisi hatia, ndio wakati ambapo mbingu ziko makini kama zinamlinda rais. Maana huo ndio wakati zikikuacha tu umefia kwenye dhambi. Kama umenielewa sema amina. Na huo ndio wakati shetani anakuaminisha uko mbali na Mungu. Mshangilie Bwana kwa amina kubwa. Kidogo niseme kwa vigelegele na makofi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ule umetenda dhambi na unajisikia hatia, sijui umekula zaka, umezini, umetukana, umepisha. Huo ndio wakati mbingu ziko si mnaona marais wanavyolindwa? Boda boda imezuiwa. Halafu kuna mtu mmoja akitoka hapo amenusurika kufumaniwa. Mbingu zimemuokoa. Akifika hapo anajiona, we, nilipoingia hivi machale akanicheza. Unamhurumia, una machale. Halafu wanauliza mzee Mganda, Mkristo msabato, haya machale ulichanjwa lini mpaka yaanze kucheza? Mzee Tagai, wewe hujawahi kucheza machale? Wakristo akataka kwenda hivyo, machale akanicheza. Akasema hapo tadakwa. Shemasi mkuu ana machale, sijui alichanjwa wapi, sio hapa. Lakini tumesoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 10, shetani ameitwa nani? Na tumesema mashtaka yanapelekwaga wapi? Na hapa tunajifunza. Soma mtu wa Mungu. Anzia sasa fungu la kwanza sura ya pili.
Tumeona Ayubu alikuwa mtu wa Mungu, mwelekevu wa moyo na kadhalika. Fungu la pili tumejifunza, fungu la sura ya pili fungu la kwanza. Ikawa wana wa Mungu walipoenda mbele za Mungu, na shetani naye akafanya nini?
Akaenda kati yao. Akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana anamuuliza Shetani.
umetoka wapi?
Shetani, Bwana unatoka wapi wewe?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Shetani akajibu Hata ukikomea hapo tu. Tukiendelea hapo hilo fungu, kuzunguka huku na huku humo. Huwa nawatahadharisha sana wale wanaosema ngoja nikanyooshe miguu. Unaenda kunyoosha nini? Wewe nikanyooshe nyooshe miguu. Na wakati kuna mwanaume anatembea huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapa sasa. Sasa sikiliza. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwanza neno la Mungu linasema, wakati huo Mikael atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Uko nimewahi mbele sana. Rudi sura ya 7 mstari wa 9. Haya ni maono Danieli anayaona.
7:9.
Sikilizeni vizuri Danieli anachokiona. Mnisikilize vizuri hapo. Hapo fuatilia kwa makini. Wote mniangalie huko.
7:9 anasema,
Inasemaje?
nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Danieli anaona maono mbinguni vikawekwa viti vya enzi.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele ya zake, maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Huo mstari wa mwisho. Hiyo irudie hiyo statement ya mwisho.
Asema hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Hukumu. Kwa hiyo hiyo ni maono Danieli anamuona Kristo anapopanda mbinguni, anapokelewa na wingu. Anapopokelewa na wingu akaletwa kwa huyo mzee wa siku. Anapoletwa kwa mzee wa siku, Mungu, viti vya enzi vikawekwa. Vinapowekwa viti vya enzi, anakaa mzee wa siku. Anapokaa mzee wa siku, ndipo anaonekana Yesu naye anakuja, anaenda kukaa. Mchungaji mmoja akaniambia, unajua kwa nini wanasema ni viti vya enzi? Hey, kwa sababu nafsi za Mungu ziko tatu. Kwa hiyo hapa kwa nini wanaonekana wawili na mmoja hayupo? Ni kwa sababu Kristo alipopanda juu, Roho Mtakatifu alishuka chini. Watu wa Mungu wana mafunuo wenyewe, acheni bwana. Sasa anasema viti vya enzi vikawekwa, akaja mzee wa siku akaketi, akaonekana ameketi. Akaja mmojawapo mfano wa mwanadamu na mawingu, akapokelewa, akawekwa karibu na mzee wa siku. Anasema walipoketi kwenye viti vya enzi, hukumu ikaa na vitabu vikafanya nini? Maana yake Kristo alipomaliza kutoa kafara kwa ajili ya ulimwengu mzima katika ile madhabahu na akaenda kuthibitisha mbinguni, alienda kukaa kwenye kiti cha hukumu. Maana yake tangu Kristo alipoingia mbinguni ni kwa ajili ya hukumu. Ninaenda mahali fulani, ndio maana nimeanzia huku tunapokwenda katika ibada ya kuzivunja madhabahu. Nataka uelewe jambo. Kristo amekaa, hukumu ikafanya nini? Na vitabu vikafanya nini? Sasa umeelewa tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12:10, shetani kwa nini anatajwa ni mshtaki? Mmeelewa mahakama iliko? Mmeona namna ambavyo alienda kumhukumu, kumshtaki Ayubu?
Wangapi wameelewa sasa? Hiyo ndiyo kazi shetani anayoifanya mchana na nini? Kila kunapokucha. Ningewasomea nukuu hapa namna ambavyo shetani anapokuingiza kwenye dhambi, yani kwenye zinaa. Sasa shetani kwa mfano amefanikiwa kukuweka, wakati unapotenda lile tendo anakimbia mpaka kwenye kiti cha hukumu, kwenye hukumu pale, anamwambia Yesu, Yesu njoo, angalia damu yako pale, on, on, on. Kufa msalabani wewe. Yaani wewe damu yako ina wokovu sana. Ndicho anachofanya. Yaani akisha kuweka pale, wakati unaendelea, kama ni ulevi, kama ni nini, anakimbia haraka. Anaenda anamwambia damu yako. Angalia damu yako bwana. Kifo chako cha msalaba ya kilifanya kazi. Kwa hiyo ile kama ni matoleo yetu hapa, amefanikiwa kutudanganya, tumeingia mkenge, tunaleta kwa namna fulani, kazi yake yuko pale ni mchana na nini. Kwa hiyo wewe kama unadhani ni usiku, mzee wa kanisa hayupo, baba yako hayupo, mke wako hakuoni, sijui una mganga wako asiyejua, tambua kabisa shetani mchana na usiku anapeleka mashtaka na anapeleka dhihaka hii mbele ya Mungu. Angalia uliowafia kwa damu yako. Waangalie, ona wanavyofanya. Yaani hii damu yako. Kristo moyo unaumia. Ni kwa vile tu damu yake. Sasa tusikilizane. Huyu ndiye anaitwa mshitaki. Tunachokikosea wa Kristo, hii nalo lisikilize kwa makini na uombe Roho wa Mungu akusaidie kulielewa. Shetani mchana na usiku anaenda kutushtaki kwa nani? Natoa mfano jamani, sio kwamba ndio hapa. Watu wawili waje hapa sasa. Waje watatu. Chap chap sasa tutoe demo. Chukueni kitu kimoja kiwekwe pale ambapo kamera inachukua vizuri. Kimoja tu kiwekwe pale. Alafu mmoja akae. Kiangalie kule mbele. Mmoja akae hapo. Anayeweza kwa yeyote kati yetu. Mmemwachia mzee wa kanisa. Mnaogopa. Nani aogope ushirika wake kwa matatani? Ukae mzee wa kanisa hajakaa. We, Mungu awabariki. Sasa msiogope, lakini tunatumia mfano. Wewe utakuwa mwanadamu. Sawa? Una matatizo yako ya vikoba na changamoto zote. Tuko vizuri? Sawa? Haya, nendeni mkasimame pale wote. Huyu bwana sasa tunampa kazi ya bwana mkubwa. Sawa? Apatikane mtu, wewe mzee Mganda sasa mtakuwa hapo. Mtakuwa na huyo bwana hapo, mnagombana na kadhalika. Msimame hapo hapo au msimame hata mahali fulani ambapo kamera inaweza ikawachukua hata hapa. Msimame. Nyinyi sasa ni wanadamu, mko huku duniani. Sawa? Huku ni mbinguni. Wewe bwana njoo. Huyu bwana sasa ndiye mshtaki wetu, si ndio? Kazi yake yeye ni kuangalia. Mkigombana anaenda. Kwanza anawasukuma mgombane, wasukume wagombane. Gombaneni, gombaneni, gombaneni. Wakishamaliza wakati wanagombana, anakimbia huku. Anamshtua, angalia damu yako, angalia damu yako, angalia damu yako. Wale ndio umewaokoa wale. Hamna kitu na kadhalika. Anamaliza anaondoka. Wamekuja kanisani wanapiga magoti. Pigeni magoti muombe. Anawasogelea mmoja baada ya mwingine. Huyu ana mzigo wa familia yake. Biashara yake imekwama. Kuna mzigo huko bandarini na kuna namna roho fulani imezuia. Anaanza kuomba. Sawa? Wakati anaanza kuomba anamnongoneza. Umesahau mligombana juzi. Ombi lako litasikiwa. Ombi lako halifiki popote. Anakata tamaa ya kuomba. Huyu naye ana changamoto yake. Tuko wote. Mke wake, ngoja nisitoe ya mke bwana, usije nikasema natoa unabii. Familia yako Mungu ataibariki na mke atakuwa mwenye hekima sana. Ngoja nitafute mfano mwingine wa nini? Anagombana na jirani yake juu ya viwanja. Jirani yake anaingia kwenye mpaka kila siku. Anakuta amechinja kuku, ameweka ilizi na kadhalika. Anataka Mungu aingilie kati. Wewe sogea huku, wewe unamuinamia. Anaomba Baba, anataka alete hapa dawa yake kwa Mungu kwenye kiti cha rehema. Anapiga magoti, Baba nakuomba. Anaanza kuomba, Baba naomba yule jirani anadeka kila siku. Wewe Uwezani na yule jirani yako. Wewe mwenyewe unagombana na watu kila siku. Haya maombi yako nadhani nasikia. Acha tu. Kwa jina la Yesu amen. Wanarudi kukaa. Nirudi mkakae. Wanatoka kanisani wanarudi. Jamaa anaondoka. Anarudi tena. Ya, ulielewa yale maombi yao? Ulielewa waliomba nini sasa pale? Hamna walichoomba. Huyo anasikitika sema. Kwa hiyo kila siku mchana na usiku huyu jamaa yuko hapo. Mchana na ambaye hafiki hapo ni nani? Niwaulize, unapoenda mahakamani, si ndio? Mshtaki yupo, mshtakiwa hayupo. Hiyo kesi na mwisho inafanywa nini? Nani anapewa ushindi? Kwa nini? Ndicho Wakristo tunachofanya. Tuna matatizo, tuna dawa, ila hatuendi. Ila huyu bwana mchana na usiku anafanya nini? Sisi hatuendi. Sio kwamba Mungu ajibu maombi yako. Na tunapeana ile semi kwamba Mungu ana majibu mangapi? Ana hapana, ndio na nini? Mathayo ngapi hiyo? Na wauliza ni Mathayo ngapi? Itakuwa Mathayo 88. Mathayo 88. Au ni Kutoka ngapi? Jamani, tunaelewana hata kidogo? Kwa hiyo huyu bwana ni anaenda kushtaki asubuhi na usiku. Iwe ni usiku umelala unaota ndoto mbaya, yupo amepeleka. Roho yake anapotuma roho yake na kadhalika kwenye madhabahu zake zinapofanya kazi, yupo. Ila wewe haupo. Kwa hiyo kila siku kesi inakatwa. Kila siku kesi inakatwa. Unaendelea kubaki kwenye hali hiyo hiyo na kadhalika. Sogeza kile kiti hapo. Sogeza kile. Kaa tu mzee, kaa hapo hapo. Naomba tena watu wengine wawili, mzee Mganda na yule na mtu wa Mungu. Njooni sasa. Kaa hapo. Aongezeke sasa na mtu wa tatu. Chap chap. Njoo mtu wa Mungu, njoo. Unaogopa kufanyiwa mfano? Mzee Tagaya njoo. Wewe ndio umekaa mbele na nakuona hapa kila. Sasa mzee Tagaya kwa heshima, we simama, simama hapa. Wewe sasa utakuwa mzambi. Sawa mzee Tagaya? Alafu mzee Mganda wewe njoo hapa. Wewe utakuwa yule bwana yule. Sawa? Njoo usimame na wewe hapa. Alafu mzee na wewe njoo. Simama pale juu. Hawa ni wadhambi wamekuja kuungama. Sawa? Mtoa mashtaka yuko hapa. Hawa ni wazinzi. Tuko wote. Kwa kuwa na hawa wamekuja, wako hapa. Huyu anasema mzee Tagaya wewe huyu ni Mungu, huyu mzee ni mzinzi. Kwa vile mzee Tagaya yupo, anatakiwa afanyeje? Mmoja anakuja mzee Tagaya. Unajua anatakiwa ajiteteje sasa? Si mnaona hapa mahakama imekaa vizuri kwamba anayetoa mashtaka yupo, huyu mzinzi huyu, na anayeshtakiwa yupo. Lakini hali imebadilika sasa, kuna mwingine ameongezeka aliyekaa. Yule aliyeletwa karibu na mzee wa siku nani? Yesu Kristo. Mnajua kazi yake ni nini? Anaposhtaki huyo anasema huyo mzee Tagaya ni mzinzi. Kazi anayotakiwa kufanya mzee Tagaya ni kukubali mashtaka yake. Ni kweli mimi ni mzinzi. Ni kweli kabisa bwana, mimi ni mzinzi, ila naomba unisamehe. Mzee Tagaya, sasa Yesu anamwambia Baba, anasimama nyuma ya mzee, damu yangu, angalia damu yangu, yule asamehewe. Baba anatoa kibali, mzee Tagaya anasamehewa. Huyu anashtaki nini? Anaondoka tena anaenda kutafuta lingine, maana ni mchana na. Kwa hiyo kazi ya kuja kwenye kiti cha rehema kuungama ni ya siku moja, ni ya kila siku. Uwe mzee wa kanisa, uwe mchungaji, ni kazi ya kila siku kuhudhuria, sio kazi ya siku moja kwenye makambi, kwenye sijui nini. Kuja hapa ni kila. Tumeelewana? Kama umenielewa nipungie mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kazi ya kuhudhuria kwenye kiti cha hukumu ni ya kila nini jamani? Kila siku mpaka mbingu itakapofunguka. Yeye anayejiona mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia wale waliokuja na yule mama anataka kumpiga mawe, anawaambia nyinyi mnajifanya mlishamaliza za kwenu zote, asiye na dhambi anyanyue jiwe ampige. Vinginevyo kama tutaendelea kubaki na dhambi zetu tusipoungama, huyu jamaa akija hapa hakuna kitu. Kazi yetu sisi, kwa nini tunaambiwa twende mbele? Ni kwa sababu tukifika hapa akisema hey, we ni mbea, kazi yetu ni kusema ni kweli. Blaza, we ni ndugu yetu, unajua we huko mbinguni we ndo una mwili, nisaidie. Ndipo Yesu anamwambia Baba, niangalie damu yangu, angalia ukamilifu wangu, aondoa. Anapomwangalia Baba, anapomwangalia mwanae anasema sawa sawa, amesamehewa. Ndipo huyu dhambi zake zinafanya nini? Anazichukua nani? Anazibeba. Kwa hiyo unaona hapa wako kwenye koti, huyu yuko hapa duniani kwenye madhabahu yake. Tuko vizuri? Mbinguni kule wako hivi na huyu hapa. Tuko vizuri? Huyu yuko duniani. Mzee nenda kwa pale chini, samahani kidogo nikusumbue. Anapiga zake magoti pale, yuko pale nyumbani kwake kanisani. Tuko vizuri eh? Nyumbani kwake kanisani, ni dukani kwake, amekumbuka dhambi yake, akapiga magoti, akafungua madhabahu, akafungua pointi ya kuingilia. Anapofungua madhabahu anaingia huku anapokuta hii sura. Kwa hiyo anakuta mashtaka ya huyu bwana, na huyu kila anapomuona huyu amepiga magoti anawahi kuja hapo. Huyu anapotangaziwa msamaha, huyu anabaki kama afisa upelelezi, anaendelea kumfuatilia huyu. Maana yake kazi yako ni kila siku kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hubiri la Yesu kubwa lilikuwa tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipomaliza kubatizwa akaanza kuhubiri, akawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana Mbatizaji mtangulizi wa Yesu anawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Kazi tunayotakiwa kuifanya kila siku kwenye maisha yetu ni toba, maungamo ya dhambi na ufalme wa Mungu kujua umekaribia. Maana yake katika madhabahu zetu za nyumbani asubuhi na jioni tuhakikishe tunahudhuria. Ndio maana Waebrania anasema basi na tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini tunaenda kwa ujasiri? Maana hii mahakama ina upendeleo. Yaani hii mahakama iko biased. Tayari unaenda una uhakika wa kusamehewa. Kwanza kiti chake kinaitwa kiti cha rehema. Hicho ni cha kuogopa kwenda. Ni kweli shetani anakushtaki na ni kweli umefanya. Kazi yako ni kukubali, ndio nimefanya, Mungu nisaidie. Huyu anakosa cha kushtaki. Jamani, wangapi tumeelewana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo anakuja tena mwingine, anapofika hapa anakuta mashtaki yake yako hapa, yamepangwa hapa, alivunja sabato, alifanya nini. Kazi yake huyu yuko kwake, yuko kazini, anaenda pale, piga magoti pale, simama pale kwa mzee Tagaya anamaanisha. Na yeye kazi yake anamkuta huyu bwana anaendelea anasema, hawa huyu yule mzinzi, yule mwizi wa zaka, anaendelea kupiga porojo hapa. Hawezi yule, yani yule ndo namwamini kumpa uzee wa kanisa, hamna kitu. Na hawa wakati wamepiga magoti anawanongoneza kupitia roho wake ili wasifanikiwe kukubali wao wana tabia hizo, ili msamaha usitoke. Maana hati ya kusamehewa inatoka baada ya hao kukubali. Ndiyo maana ni ngumu mtu kukubali amezini kwenye baraza. Anaanza kuambia nilikuwa nimevaa shati ya rangi gani, ilikuwa na vifungo vingapi? Sasa uzini wewe, alafu sisi tuanze kuhesabu vifungo vya shati. Huo ugumu unaoupata wa kuendelea kuificha hiyo dhambi ni kwa sababu huyu bwana hataki hati itoke, anataka siku zote uwe muhanga wa mashtaka yake. Maana mwisho wa siku ukibaki na ile dhambi, hukumu itatoka hapa. Mwenye kudhulumu azidi kufanya nini? Mchafu azidi kufanya nini? Na mtakatifu azidi kufanya nini? Anachora mstari pwa, hawa motoni, hawa wanaokolewa. Nendeni mkakae watu wa Mungu.
Kwa huo mfano wangapi tumeelewana? Kwa hiyo sasa, ili kusudi tuzivunje madhabahu ni lazima twende mahakamani. Twende kwenye madhabahu kuu. Niliwaambia ile kanuni wana wa Israeli kwenye tumesoma ni kitabu cha Wafalme ilikuwa. Tulikuwa tunasoma, tulianza na kitabu cha Wafalme Samueli, si ndio? Wakati wale Wayahudi wamechukuliwa sanduku la agano likapelekwa kwa Mungu Dagon. Unajua kesho yake asubuhi wakakuta Mungu Dagon ameanguka chini ya sanduku la agano. Kwa nini? Hii madhabahu ina nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo walipokuwa wameweka madhabahu mbili, ni lazima yenye nguvu inyenyekewe. Tumeelewana vizuri? Hawakuelewa, wakasema labda ameanguka bahati mbaya. Wakamnyanyua Dagon, wakamsimamisha. Kesho yake wakakuta Dagon kadondoka, kavunjika kichwa na mkono. Ni Mungu wao yule yule, ni sehemu yao ya ibada, madhabahu ile ile inayowapa ushindi na wao ya vita. Kwa hiyo wakaamua na sanduku la agano waliweke mle. Zilipogombana, wakati zile spiriti zinashindana utawala wa eneo, ndipo hii madhabahu inadondoka. Maana yake hii ndio imebaki inatumika sasa hivi. Kwa hiyo tunapokwenda katika kiti cha rehema cha Mungu, maana yake tunakwenda sio tu kwenye hukumu, tunakwenda kwenye madhabahu yenye nguvu kuliko zote. Hii inaitwa High Court. Hii ndiyo mahakama ya rufani ambako hukumu zote zinakatwa. Ninapokuja katika magoti hapa sasa kuomba, maana yake katika ulimwengu wa roho ninafungua madhabahu ya kuingia katika ulimwengu wa rohoni na kuifikia hii mahakama ambayo tayari mahakimu ameshakaa, Yesu ameshakaa na yumo patakatifu, anasubiri uende. Na unapofika, jambo la kwanza, kubali. Fanya nini? Usijitetee. Bwana, unajua mimi nilikuwa mdogo, hali ilikuwa ngumu, ningefanyaje? Acha mbwembwe. Hayo yote mshitaki ameshayafanya tangu asubuhi na jioni. Na kwa kuwa hujawahi kuungama au unaungama kwa mangamngam, unadhani amepeleka mashtaka mangapi? Maana ni mwaminifu, anaona kila kinachofanyika, anapeleka mashtaka. Na unapopiga magoti kuomba, anaweka uzibe ili usifikie toba. Ndio haya anahangaika nayo. Jambo la kwanza sasa, tunapokwenda kufanya maombi ya kuzivunja madhabahu, jambo la kwanza ni kuendea kiti cha rehema cha Mungu. Twende mahakamani. Twende mahakamani. Ni kufungua sasa ile mahakama ya mbinguni. Twende pale. Huko ndiko usalama wetu uliko. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko usalama wetu uliko. Maana kwenye ile mahakama ndiko tutakapoponea. Na shetani huwa hataki ufike huko. Ndio maana atakupiga vita. Sasa tunapofika kwenye mahakama ndipo tunaanza kwa kukubali. Tunakubali kabisa kwamba Mungu, ninakubali ni mwizi, ninakubali nilienda nikafanyiwa 1 2 3, ninakubali nilienda kwenye madhabahu nyingine. Mungu, ninakubali nilifanya. Acha ujuaji, kubali. Mungu, kweli nilishiriki. Kama hujui, Mungu, huenda nilishirikishwa nikiwa nimelala nikajikuta nimeitikia. Kumbuka, kinachotafutwa na madhabahu ya mwovu ni kibali chako. Huenda ukwenda kujenga yale makaburi, ila ulichangia simenti. Nimeeleweka sasa hapo eh? Sasa ili kusudi kibali kitolewe na mengine yaendelee, ni lazima wote twende. Wakristo, kwa nini kesi zetu nyingi hazijamalizwa? Ni kwa sababu shetani anahudhuria sana mahakamani kuliko sisi. Kesi zetu nyingi tumeshindwa kwa sababu mahudhurio ni hafifu. Mwambie Yesu moyoni mwako, kuanzia leo nitahudhuria mahakama yako ya mbinguni.